Baada ya kuingia ndani, haka katoto kaliwaona, ikabidi haka katoto kakapigwe fimbo. Unaona, sijui ni fimbo, sijui ni sime, kakapigwa kakazimia. Unaona, ila inavyoonyesha kwamba wale walifungwa, kwa sababu kuna viatu vyangu vingine walikuwa wametoa ile mikanda. Ile mikanda inaonyesha kwamba wamefungwa kwanza, alafu ndo akapigwa, alafu ndo akachomwa moto. Ila habari nikaangalia yule mke wangu pia mguu mmoja ulikuwa umekatwa, umetenganishwa kabisa. Huyu mtoto baada ya asubuhi kumekucha, nipo kwa mwenyekiti, kuna kijana mmoja ambao ni jirani yangu, wako tunasaidiana hata katika mambo ya bustani. Ndio akakaona haka katoto kamekaa kwenye matuta ya viazi.
Ambapo tulimpokea mtoto Lameck Musa akiwa na majeraha ya sehemu mbalimbali za mwili wake kutokana na kuungua na moto. Tulipompokea ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi. Kwa hapa hospitali tulianzisha huduma ya kwanza ikiwemo pamoja na kusafisha vidonda na majeraha aliyokuwa nayo na kumpatia matibabu mengine. Kwa sasa hivi mtoto anaendelea vizuri. Jana aliingizwa tena theater kwa ajili ya kusafisha vidonda ambavyo viko sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kwenye mkono, sehemu ya paji la uso pamoja na kwenye miguu.
Wito wangu kwa serikali, ningeomba waendelee kuboresha huduma hizi bila kujali hospitali kama ni ya mission au ni ya serikali, kwa sababu wananchi wanahitaji kupata huduma hizi zilizo bora popote pale watakakofikia. Basi wajitahidi kuhakikisha kwamba vifaa tiba vinafika katika hospitali hizi ili mgonjwa atakapofika wakati wowote akute kwamba anaweza akapata huduma anayestahiki kwa lengo la kuokoa maisha yake. Lakini tunapokutana na wagonjwa wenye changamoto kama kwa mfano huyu mtoto alivyoungua moto, swala la hela kwetu tunaliweka sio swala la mbele, sio swala la kufikiri sana, tunafikiria kwanza huduma.
Yanatokea, lakini tunachoziomba tu taasisi husika, vyombo vya ulinzi na usalama wajitahidi kulikomesha jambo hili. Lakini pia sisi wenyewe kwa wenyewe kwa raia, nafikiri hata waliofanya tukio hilo wajitahidi kuwa na utu sasa, kwa sababu kama unamfanyia mwenzako jambo kama hili ambalo la kusikitisha na la kinyama, si jambo zuri kabisa. Chomba na wadau wengine waweze kupokea kwa masikitiko jambo hili, lakini pia kuangalia namna gani wanaweza kuisaidia familia hii kwa tukio lililotokea.
Limekuwa ni tukio endelevu. Kwanza tunalilaani tukio hilo, sio mara ya kwanza wala mara ya pili, inaendelea tu katika wilaya yetu ya Kibiti. Kwa huyu mheshimiwa kuchomewa moto nyumba yake na mkewe na wanawe wawili kuuliwa na mmoja kujeruhiwa kwa moto, na hadi leo yupo hapa hospitali ya Mchukwi. Kusema kweli tukio ni sio zuri. Mwaka mmoja uliopita mwenyewe kaka yangu alishawahi kufanyiwa tukio la kinyama kama hilo, alipigwa mapanga na masime chupu chupu kufariki, lakini bahati nzuri akapona. Ile tukio lilikuwa sio zuri katika wilaya yetu ya Kibiti.
Nini kifanyike?
Cha kufanya tuiombe serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwaondoa wafugaji kwenye maeneo yetu ya wakulima kwa ajili inaendelea kuathirika.